Mungu ni mwema, mtazamaji wa SAUT Digital na mfuatiliaji wa SAUT Digital. Karibu sana katika mwendelezo wa kuangazia maisha ya watakatifu. Hii leo Aprili 29, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Katarina wa Siena pamoja na Mtakatifu Petro wa Verona. Karibu uambatane nami mwanzo hadi mwisho tupate kufahamu historia za maisha ya watakatifu hawa. Jina langu ni Joseph Gelvas. Tuanze na Mtakatifu Katarina wa Siena ambaye alifariki mwaka 1380, ambaye alikuwa ni bikira na mwalimu wa kanisa. Katarina alizaliwa huko Siena nchini Italia mwaka 1347. Alipokuwa mdogo aliweka nadhiri ya kukaa bikira siku zote na aliahidi kumpenda Yesu daima. Bwana wetu alipendezwa na nadhiri ya Katarina, akamvika kidoleni pete ya thamani yenye almasi nzuri. Katarina peke yake aliweza kuiona pete hiyo. Wazazi wake walijaribu kumzuia asiingie utawa. Walimpamba na nguo za umaridadi na malembo ya kike kusudi apendwe na wavulana. Lakini Katarina alichukua mkasi akakatakata nywele zake. Mama yake akamkasirikia, kwa hiyo akampa kazi nzito nyumbani kama mtumwa. Katarina alivumilia hayo yote kwa upole. Mwisho wazazi wake walimkubalia aingie utawa wa tatu wa Mtakatifu Dominiko. Tangu siku hiyo Katarina alijaliwa na Mungu mapendo yake na uwezo wa kufanya miujiza. Sista mdogo huyu asiye na nguvu alipatanisha miji mizima katika Italia walipogombana siku zile wao kwa wao. Aliwaongoza wakosefu wengi kwa Mungu. Alimrudisha Roma Italia papa aliyekuwa amehamia Avignoni nchini Ufaransa. Alifanya bidii kubwa kuamsha upya moyo wa maisha ya kitawa. Aliandika mafundisho safi juu ya maisha ya kiroho. Usiku na mchana hakuacha kusali, japo alielemewa na mawazo na masumbuko mengi sana. Kwa ajili ya upendo na unyenyekevu wake alistahili kuliliwa na watu wote siku ya kufa kwake. Mwaka 1380 Papa alimtangaza kuwa mtakatifu mwaka 1461 na kuwa mwalimu wa kanisa kwa mwaka 1970. Hiyo ni historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Katarina wa Siena. Na sasa tuangazie historia ya maisha ya Mtakatifu Petro wa Verona, ambaye pia Kanisa Katoliki humkumbuka siku ya hii leo. Petro alizaliwa Italia, akaingia shirika la Mtakatifu Dominiko alipokuwa kijana sana. Alipewa upadri, akapinga fitina ya dini upande wa Italia ya kaskazini. Aliongoza jamii kubwa ya wakosefu, akatenda miujiza mingi ya kila namna. Siku moja alishtakiwa kwa uongo kwamba amewakaribisha nyumbani mwake wageni wasiojulikana, hata wanawake. Aliposikia vile, alipiga magoti mbele ya msalaba na kusema kwa sauti kubwa, "Bwana, unajua kwamba mimi sina kosa lolote. Kwa nini unakubali nishtakiwe kwa uongo?" Jibu likaja, "Je, na mimi Petro nilifanya nini hata nisistahili kuteswa na kuuawa?" Mtakatifu Petro aliuawa kutokana na uzushi wa Wamanikei siku moja mwaka 1252. Alipokuwa akirudi kwake, watu wabaya walimrukia wakampiga shoka, wakampasua kichwa. Papa alimtangaza kuwa mtakatifu mwaka mmoja tu baada ya kufa kwake. Yule aliyemuua alitubu kosa lake, akaapa hatafuata tena mafundisho ya uzushi, akaingia shirika la Mtakatifu Dominiko akawa brother. Alikufa kifo kitakatifu na mpaka leo wanamkumbuka na kumpa heshima. Watakatifu wa Afrika ambao pia huangazwa siku ya hii leo ni watakatifu Agapius na Secundinus, Maskofu Emilianus, Askari Teltula na Antonia, mabikira wote wafiadini kutoka taifa la Algeria. Na huo ni mwisho wa kuangazia maisha ya watakatifu kwa siku ya hii leo. Tumsifu Yesu Kristo.